Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tumekuwa darasani na tukiwa na somo letu hili la hadithi kupitia kitabu mashuhuri Matnul Arbaina Nawawiya, na leo hii tunaondokea hadithi ya 25, hadithi ambayo kaipokea Abi Dharr radhiyallahu anhu. Na anwani ya hadithi hii itakuwa ni Fadlullahi ta'ala wa sa'atu rahmatihi, fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu na upana wa rehema zake kwa waja wake. Tunakusihi ndugu msikilizaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Hadithi hiyo ya 25 kutoka kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, an Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Dharr, ni mmoja katika maswahaba mashuhuri wapendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, radhi za Mwenyezi Mungu zishukie juu yake. Anasema Abu Dharr, anna nasan, hakika watu, min ashabi nabii, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu linnabii, walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na watu hawa wanasadikiwa kwamba ni mafukara wa Muhajirin, ni mafukara wale ambao wamehama Maka kuja Madina, wakafika pale Maka, wakafika pale Madina wakiwa ni maskini, mali zao zote wameziacha Maka, wamekuja mikono mitupu, hawana jingine lolote kama si kukaa msikitini na kumwabudu Mungu basi. Tumefahamiana. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Dharr amuiradhi Mwenyezi Mungu amesema, anna nasan, hakika watu, min ashabi rasulillahi, katika masahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, wamesema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wamesha tutangulia mbele watu wenye mali nyingi kwa kupata malipo makubwa. Na hapa panaonesha ndani yake wivu wa kidini, wivu wa kheri na pupa la kupupia mtu awe ni wa kheri kuliko mwingine. Walisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wamesha tutangulia mbele watu wenye mali nyingi kwa kupata malipo makubwa. Wakati leo kama imekuwa mambo ni mbadala, Kwamba leo imekuwa dhahaba ahlu duthuri bil khusran, wameshatangulia mbele watu wenye mali nyingi kwa kupata hasara. Wengi wako hivyo, wenye mali nyingi, hasara ndio iliyowatangulia mbele, kwa sababu si wa kuhusudiwa, si wa kutamaniwa kwa zile mali zao, kwa mujibu wanavyozitumia. Anaweza mtu akatoa milioni 100 kumnunua mchezaji wa mpira tu. Anaweza mtu kutoa milioni 50 50 kutafuta washabiki wakaangalie mpira nje na ujinga mwingine. Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana watamania, wana walilia wivu watu wenye mali nyingi kwa kupata malipo makubwa. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameshatangulia mbele, wameshatushinda watu wenye mali nyingi kwa kupata malipo makubwa. Haya, kwa nini maswahaba zangu museme hivyo? Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali sisi, walillahi alhamdu. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga sisi. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini tatizo linalotuathiri ndani ya nafsi na kuonea wivu, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Mungu kawapa mali, wanatuzidi kwa hapa, wanatoa sadaka ya mali zao, na sisi hali zetu ndiyo hivi. Ya Rasulullah, mnatujua, hazitaki tochi, hazitaki maelezo. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama vile ambavyo tunaswali sisi. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama vile ambavyo tunafunga sisi. Lakini wayatasaddaquna, wanatoa sadaka bifuduli amwalihim, kwa ziada ya mali zao. Kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana hikma, ni mlezi, basi akawauliza, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, kwani hajawafanyieni nyinyi Mwenyezi Mungu vile ambavyo mnaweza mkatoa sadaka? Awalaisa kad ja'ala Allahu lakum, je, hajawafanyieni nyinyi Mwenyezi Mungu ma tasaddaquna, vile ambavyo mtaweza kutoa sadaka? Wakakaa kimya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inna lakum bikulli tasbihatin sadaqa. Iko kama hivyo inavyosoma au tofauti?
Inna bikulli tasbihatin,
Ni riwaya hiyo hiyo, lakini ndio iko hivyo. Imeanzia vipi kwa huko?
inna bikulli tasbihatin
Inna bikulli tasbihatin, hakika ina kila tasbihi moja sadaka, thawabu za sadaka. Kwamba neno la subhanallah ukilisema basi linalipwa kwa uzito wa sadaka. Jitahidini juu ya hilo. Inna bikulli tasbihatin, hakika ina kila tasbihi moja sadaka, thawabu za sadaka. Ukisema subhanallah, thawabu zake zinalingana na zile za kutoa sadaka. Wa kulli takbiratin, na kwa kila takbira moja ni Allahu akbar, sadaqatan, ina thawabu za sadaka. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja, yani neno alhamdulillah, unapata thawabu kama za kutoa sadaka.
Wa kulli tahlilatin, na kila la ilaha illa Allah moja, sadaka, ina thawabu za sadaka kuisema kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha nyanja za kheri, wasidumai, wasiumie kwa kuona hawana la kufanya. Ya kufanya yako mengi kabisa, na huenda mara nyingine akamshinda mtu yule mwenye mali wakati ambapo hayafanyi kama yale, yeye anatoa sana, lakini kama haya hayafanyi. Wa kulli tahlilatin, na kila tahlili moja ni tamko lile la la ilaha illa Allah, sadaqa, lina thawabu za sadaqa. Wa amri bil ma'rufi, na kuamrisha mema, sadaqa ni sadaqa, kwamba huandikiwa mtu thawabu mithili ya yule aliyetoa sadaka. Wa nahyi an munkari, na kukataza baya, sadaka ni sadaka, kwamba hulipa mtu thawabu mithili ya yule aliyetoa sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika maingiliano ya mmoja wenu ni sadaka, kwamba hulipwa thawabu mtu kwa sababu ya maingiliano ya halali kati ya mume na mke. Wa fi bud'i ahadikum, na katika maingiliano ya mmoja wenu sadaka, pana sadaka, kwamba mtu hulipwa thawabu mithili ya kuwa ametoa nini? Sadaka, pana ujira wa sadaka. Qalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayati ahaduna shahawatahu, hivi mtu alete matamanio yake, kwamba afikirie kumwingilia mke wake, wayakunu lahu fiha ajrun, na awe ndani yake ana malipo. Kwa kazi gani aliyefanya ya kuwa alipe thawabu? Waliona kama maajabu kidogo hivi. Qala, akasema Mtume, araaitum, mnaonaje? Hebu nipeni habari. Lau wadaaha fi haramin, lau kama matamanio hayo aliyaweka mahali pa haramu, alipokuwa na matamanio akenda kazini huko, akana alaihi wizrun, angelikuwa juu yake na madhambi? Jibu ndiyo. Kwa hiyo fakadhalika, basi ni kama hivyo. Umefahamiana eh? Pana hii hadithi na kitu inaitwa ijazu hadfi, inatumika sana lugha hiyo, ufupishi wa kuondosha ibara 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 ibara, sababu ni refu hiyo. Umefahamiana eh? Fakadhalika, basi ni kama hivyo mnavyohisi, angelikwenda kuzini huko, matamanio yake yakampelekea huko, angelikuwa na dhambi. Basi fakadhalika, ndiyo kama hivyo, idha wadaha fil halali, atakapoyaweka matamanio yake mahali pa halali kwa mkewe, kwa mumewe, kana lahu ajrun, atakuwa anayo yeye malipo. Kwa maana malipo yanathibiti mara nyingine kwa kuacha ile haramu kwa ajili ya kufuata Mungu, unalipwa thawabu. Umefahamiana eh? Na kufanya ile halali aliyohalalisha Mungu, basi unalipwa thawabu. Sisi Waislamu, bahati nzuri, mambo yetu yote ni kheri. Hata ukiliona limekuja kwa ujio kama shari hivi, basi ni kheri. Tumefahamiana eh? Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Dharr amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, anna nasan, hakika watu, min ashabi rasulillahi, katika maswahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qalu, walisema linabii sallallahu alayhi wasallam, kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, Wameshatangulia mbele, hatuwapati asilan watu wenye mali nyingi kwa kupata malipo makubwa. Kwa nini? Limadha ya ashabi, kwa nini enyi masahaba zangu? Yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali. Hadithi imeondoshwa jumla nyingi kwa ufasaha wa lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina ufupisho mkubwa. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali sisi. Jamaa haiwapiti faradhi na sunna. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga sisi, faradhi na sunna. Wayatasaddakuna bifuduli amwalihim, tatizo wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Ziada ya mali ni pale ambapo umekamilisha mahitaji yako ya lazima, kikabakia unafikiria wenzako kuwasaidia chakula, pesa. Ndio lililowaathiri hawa. Wayatasaddakuna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Sio matajiri wa leo, anasubiri kipindi cha siasa asaidie kampeni, mwingine anasubiri mpira ndo atoe huko asifiwe na vijana kwamba fulani mwenzetu. Mwingine anaunda timu za mipira hizi za kombe la mbuzi, kombe la ng'ombe na ujinga mwingine huko. Ndo waliko matajiri wengi wa leo hii. Mpaka mtu anakufa anasifiwa kwa mapesa mengi, kenda kaburini hana kheri. Watasaddakuna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Qala, akasema Mtume, awalaisa kad jaala Allahu lakum ma tasaddakun, je, hajawafanyieni nyinyi Mwenyezi Mungu kile ambacho mutatoa sadaka? Mbona mna mambo mengi nyie? Awalaisa Allahu, je, awalaisa kad jaala Allahu, je, awalaisa kad jaala Allahu lakum, je, hajawafanyieni nyinyi Mwenyezi Mungu ma tasaddakuna, kile ambacho mnaweza kutoa sadaka? Basi kama hamkijui namwambieni hivi, inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika ina kila tasbihi moja, yani kusema subhanallah, thawabu za sadaka. Na si hilo tu, hiyo hiyo subhanallah ukisema unapandiwa mtende mmoja peponi, au utakapoisema subhanallahi wa bihamdihi unapandiwa mtende mmoja peponi, au utakaposema subhanallahi alazimi wa bihamdihi unapandiwa mtende mmoja peponi. Unaposema subhanallah, kama tulivyoona thawabu zake zinajaza mizani ya mtu, zinajaza mizani ya amali, mizani ya amali ya mtu siku ya Kiyama, na ina faida nyingine nyingine nyingine, hiyo hiyo subhanallah. Lakini pia kumbe tumeona unaposema subhanallahi unaandikiwa thawabu kama umetoa sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila Allahu akbaru moja unaandikiwa thawabu za sadaka. Lakini si hilo tu, na hata mtende mmoja peponi, kwa hadithi nyingine mbalimbali sahihi zilizothibiti, unapandiwa mtende peponi mmoja. Ukizidisha na Mungu anazidisha, ukizidisha Mungu anazidisha. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja unaposema alhamdulillah sadaka, unaandikiwa thawabu za sadaka, licha ya zile thawabu kujaza mbingu na ardhi, lakini pia unaandikiwa thawabu za sadaka na licha ya kupandiwa mtende peponi. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah moja ni sadaka ambayo thawabu zake zina uzito kwenye mizani siku ya Kiyama. Lakini kumbe na huku umeandikiwa thawabu kama umetoa sadaka, lakini na hata mtende mmoja peponi umepandiwa.
Wa amri bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaka. Unatoa sadaka je wengine wanapata kheri kupitia kwako, na sio faida hiyo tu, kuna faida nyingi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, inna fil jannati la ghurafan yura dhahiruha min butuniha min dhahiriha, peponi kuna magorofa nje yake huonekana kwa ndani na ndani kwa nje. Na ndipo yataja moja ya sifa za wenyewe ni wale wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa ikhlasi kabisa, na wao wakiwa mbele kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wa amri bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaka. Usije ukasema pesa mfukoni sina. Amrisha mema, amrishe watu mema wafanye. Wanahya munkarin sadaka, na kukataza mabaya ni sadaka. Je, ukajikunja tu kwamba wewe huna pesa, wakati watu mema hawayafanyi, mabaya wanayafanya. Amrisha mema, kataza mabaya, unapata thawabu kama umetoa sadaka. Sasa hadithi zilizothibiti juu ya hapa ni nyingi. Baada ya kuambiwa hivi, wale muhajirina wakarudi wamefurahi, sasa tutawashinda. Akushindai kwa nini? Kwa tonge mshinde kwa nini watu husema? Kwa kutowea. Wakatoka hapo wenyewe vichwa vikubwa, wamefurahi. Tumefahamiana eh? Wakatoka pale wamefurahi, kwa sababu kwa riwaya nyingine kawafahamisha zile adhkari 100 zile. Sasa faraja fuqarau almuhajirina ila rasulillah, baada ya siku wale mafukara wakarejea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakamwambia samia ikhwanuna ahla al-amwali, wale ndugu zetu matajiri washasikia wale vile ulivyotupa, na wao wanasema samia ikhwanuna, ndugu zetu washasikia, ahla al-amwali, watu wenye mali, bima faalna, kwa yale tunaoyafanya siku hizi. Sababu watu walikuwa wakipelelezana wale wanafanya nini, wasio washindi peke yao. Kwa hiyo fafaalu mithlahu, na wao sasa wakawa wanafanya mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi. Baadhi ya riwaya meno yalionekana nje jinsi alivyocheka, na akawaambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mungu humpa mtakiaye. Matajiri wa leo wavivu kabisa, hiyo swala kwa jamaa hawaipati, wanajisahau. Wanapojisahau sio wale wa kuliliwa wivu, kuonewa choyo, kwamba pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatain, hakuna kuonea choyo, na kikawa ni haki kukuonea choyo hicho isipokuwa kwa watu aina mbili. Akamtaja mtu mmoja, ni mtu ambaye Mungu kampa mali, fasallatahu ala halakatihi bilhaqi, Mungu akamsalitisha juu ya kuitumia mali hiyo kwenye mambo ya kheri. Mtu kama huyu ukimuona, basi musudu, mlilie wivu, muombe Mungu akujalie wewe uwe kama yeye. Lakini wako wapi matajiri leo hii ambao wana haki ya kuliliwa wivu, kuonewa choyo? Wa qalilu mahu. Sasa walisikia wale matajiri walioambiwa mafukara, na wao ikawa wamechanganya kwenye swala za suna na faradhi hakosekani. Sio matajiri wa leo kitumbo mbele kila wakati kachoka, uvivu, funga faradhi na suna, kila wanalosikia hili lina kheri wako pa kutoa wako mbele. Huu ni uvivu wa kidini unaotakikana.
Hata akina mama siku moja na wao walikaa wakashaurizana, wakalilia wivu, wakamtoa mwanamke mmoja aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaelezee hali yao walivyo. Na yule mwanamke alipofika akasema, ya Rasulullah, mimi ni mjumbe wa wanawake niliyeletwa kwako. Dhahaba rijalu bihadithika, wanaume shatushinda kwa hadithi zako, wamehifadhi sana, wanafanyia kazi sana, uko nao sana. Dhahaba rijalu bihadithika ya Rasulullah, na sisi wanawake tutambue wanaume washatutangulia mbele kwa hadithi zako, kila wakati wako na wewe. Kwa hiyo tunachokutaka ya Rasulullah, faj'al lana min nafsika yauma, wewe mwenyewe tuchagulie siku utuwekee, na atika fihi, tuwe tunakujilia siku kama hiyo. Fatuallimuna mimma allamaka Allahu, na utufundishe yale ambayo Mungu kakufundisha. Wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa shura, wakaona kwamba wanashindwa, waende kwa Mtume wakaombe darsa ya muhadhara. Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam lile wazo akaliona ni zuri, lakini akaona bora yeye ndo awaendee wao, hana ukumbi wa kuwaweka. Akamwambia yule mwanamke, waambie wenzako, ijtamina yauma kadha wa kadha, jikusanyeni siku fulani na siku fulani, fi makani kadha wa kadha, mahali fulani na mahali fulani. Ijtamina, jikusanyeni. Hapa ndio ilipopatikana neno ijtimai. Tumefahamiana ijtama, ijtami, ijtami, ijtimau. Akaambia ijtamina yauma kadha wa kadha, jikusanyeni. Ndio muhadhara wa Mtume huo, na ndio ijtimai ya Mtume hiyo kwa wakati huo. Jikusanyeni siku fulani na siku fulani, fi makani kadha wa kadha, tena mahali fulani na mahali fulani, kuonesha kwamba Mtume alikuwa akiwahadhiria wanawake mihadhara mbalimbali, sehemu na siku mbalimbali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, faatahunna faallamahunna mimma allamahu Allah, Mtume akawa anawaendea kwenye siku zile maalumu ambazo wanawake wanafanya ijtimai na anawafundisha lile ambalo Mungu kamfundisha. Sasa wivu huu ndio wivu wa haki, wivu wa kidini, kuona mwenzako anakuzidi kwa namna gani mutalingana au utamshinda, kwa sababu katika mazuri ya peponi, kuyatafuta mazuri ya peponi, Mungu amesema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika kuyatafuta mazuri kama hayo washindane wenye kushindana. Na pepo haitafuti kwa ushindani wa mpira, pepo haitafuti kwa ushindani wa kucheza, pepo haitafuti kwa ushindani wa kuimba, pepo haitafuti kwa ushindani wa kucheza karata wala bao. Tumefahamiana? Wa fi dhalika, na katika kuyatafuta mazuri kama hayo ya peponi, falyatanafasi mutanafisun, washindane wenye kushindana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaeleza turukul khair, njia mbalimbali za kheri ambazo watu washindane, akaendelea kusema, akaulizwa Mtume baada ya kusema wa fi budhi ahadikum sadaqa, na katika maingiliano ya mmoja wenu dhidi ya mkewe mamumewe ni sadaka. Pakasema pale, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, umetufikisha mbali. Ayati ahaduna shahawatahu, hivyo alete mmoja wetu matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajrun, na awe ana ndani yake malipo kweli? Kala, akasema Mtume, araaitum, kwani mnaonaje? Hebu niambieni. Araaitum, niambieni, nipeni habari, mnaonaje? Lau wadaaha fi harami, Lau aliyaweka matamanio yake hayo mahali pa haramu, akana alaihi wizrun, ingelikuwa juu yake ana madhambi. Kwa vile hili wanakiri, haikuwa istifhamu ya kuleta jibu. Tumefahamiana, kwa sababu ni istifhamu ya takriri. Akana alaihi wizrun, ingelikuwa juu yake ana madhambi. Faljawabu naam. Basi fakadhalika. Na kwa nini ikaja fakadhalika? Jibu ni moja tu hapo, eh? Kwa yote mwenye akili atasema ndio. Kwa hiyo fakadhalika, basi kama hivyo mnavyohisi, angelipata madhambi kwa matamanio yake kuyaweka mahali pa haramu. Idha wadaha fil halali, pale atakapoyaweka matamanio yake mahali pa halali, kana lahu ajrun, atakuwa ana yeye malipo. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo haikusudiwi hadithi hii kusimulia kama ni simulizi, ni kujua aliyojiri kwa wenzetu na sisi tuyafanye kazi. Huenda ikawa sisi hatuna mali kama hiyo ya kuhusudiwa, kuonewa choyo kizuri, huenda ikawa hatuna. Tumefahamiana, eh? Lakini tutashinda kwa ushindi gani? Pale tutakapozishughulisha ndimi zetu kwa maswali mazima ya adhkari kama subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hizo la ilaha illa Allah na dhikri nyingine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, tumefahamiana na kadhalika. Lakini vile vile tutawashinda matajiri wale watoaji ambao watakuwa wamepungukiwa na haya, pale ambapo pia tutaamrisha mema na kukataza mabaya, sababu tunaandikiwa thawabu za sadaka. Kwa hiyo sisi tutawatangulia. Lakini pia kwa mwenye mke kumwingilia mkewe au mke kwa mumewe, basi ndani yake pia pana thawabu, kwa sababu kila mmoja akamkinga mwenzake na shari ya matamanio yake ambayo yangelimshawishi, lakini ametulia kwa sababu ya halali yake. Tumefahamiana, eh? Na pale ambapo masahaba wamestaajabu, wameajabika hivyo, hata kwenye kuingilia kumbe kuna malipo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akazichukua akili zao nzima nzima, wakaingia kwenye 18 ya ufahamu, wakakubali kwamba kumbe kwenye maingilio ya halali pia hupatikana thawabu. Umuhimu wa hadithi hii, anasema Ibn Hajar al-Haytami katika sharhihi ala al-Arbaina, alipozisherehesha hadithi hizi 40 za Imam Nawawi, amesema hadithi hii ni hadithi kubwa sana, ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu imekusanya misingi ya kinafsi katika misingi ya dini. Sasa hadithi hii inatuelekeza nini? Kwanza, kama tulivyosema, hadithi inatoa tashjii juu ya kuhamasisha mambo ya kheri, watu kushindana kwenye kheri, kama kuhudhuria darasani mtu asikose, kuhudhuria misikitini mapema, kujitahidi swala ya Ijumaa isimpite, kujitahidi kablia na baadia isimpite. Uone fulani anayeswali ananzidi, nawe mzidishe. Tufahamiana, eh? Tuache mambo yetu ya upuuzi ya kuona bora mashindano kwenye ujinga. Tena mashindano mengine mtu yuko tayari kutoa sadaka, kutoa pesa huko, kwa sababu ukienda kwenye viwanja vya mpira, kama msikitini inapita kofia, basi uwanjani inapita zaidi. Siku hizi wanapitisha kofia na imeanza zamani, na wao wanachangia sheitani mradi wake uende mbele, sababu unapocheza mpira hukumbuki hata kufa. Wewe utakuwa uko kwenye ujinga wako tu wa kushabikia mwanachama wa sheitani. Baadhi ya sehemu ukipita kuna mechi inachezwa, unaukutia mpira wa ngozi na kitambaa kimetandikwa kule mijini. Kwa hiyo utamuona mtu kwa hiari yake anachangia mpira, pengine nauli, lakini yule yule kofia msikitini imempita, hakutia hata shilingi 100, Na kama kaingiza kachagua hii ndio 100 au hii ndio 500, lakini unaweza ukakutia mtu kaweka 5,000. Chanzo hicho kivutio. Hali hizi ziko. Unaweza ukamkutia mtu kwenye kikao cha mapema kishafika, kama ndo kaambiwa niko kwenye njia ya kheri, ili asikose chansi nzuri na wakazi kucheza lile bao. Unaweza ukamkutia mtu anadumisha kucheza mpira tena kwa wakati bila kukosa, lakini yule yule ndiye ambaye inampita swala ya jamaa, bali hata ya peke yake. Mfahamiana. Kwa hiyo moja miongoni mwa ufahamu wa hadithi na mwongozo ni sisi kushindana kwenye mambo ya kheri. Sabiku ila maghfirati min rabbikum, Mungu ndo anakotuhimizia huko tushindane kwenye yale ambayo yatasababisha sisi tupate msamaha Mola wetu na pepo ambayo upana wake ni sawa sana mbingu na ardhi. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, harakieni kwamba sisi mashindano yetu yanatakikana yawe kwenye kheri. Mashindano yote yaliyo kinyume na maadili na mwelekeo wa Kiislamu hayo ni mashindano ya shetani. Yeye ndiye anatawalia juu ya hilo. Tumefahamiana? Lakini pia tunalolifahamu kwenye hadithi hii ni hikma juu ya milango ya kheri kueleza Mtume masahaba zake, kwani nyinyi Mungu hajawafanyieni kile cha kutoa sadaka. Wakaamshwa zile fikra zao ambapo zilikuwa haziko kwenye vitu kama vile. Tumefahamiana? Kwa kuelekezwa kwamba namna za sadaka ziko nyingi tu, msiwe na dhana hiyo tu kwamba labda anayeshinda na ambaye ni mshindi yani ni yule anayetoa sadaka tu baada ya kuwa anaswali na kufunga. Tumefahamiana kwamba njia za kutoa sadaka, njia za kheri ni nyingi. Hata mtu kuwahudumikia ahli zake, mke, watoto ipasavyo, anachokitoa kule akikusudia kuwa ni sadaka, analipwa thawabu kwa sadaka ile na ujira wake. Hiyo kuwalisha watoto nyumbani, ujira wake ni mkubwa kuliko hata ujira wa kutoa fi sabilillah. Tumefahamiana? Kwa hiyo njia za kheri ziko nyingi. Ile kuwalisha watoto riziki ya halali, basi thawabu zake ni kubwa kuliko mtu aliyetoa sadaka fi sabilillah, ambayo ni sadaka bora kuliko mtu ambaye kanunua mtumwa akamwacha huru. Tumefahamiana? Kuliko sadaka aliyeitoa hiyo kumpa fukara na maskini. Sadaka atakayo ya nyumbani kuwalisha wake na watoto ni kubwa. Kwa hiyo njia za kheri ni nyingi. Tumefahamiana? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hadithi ya 25 katika kitabu hicho Matnul Arbaina An-Nawawiyya. Lakini mwisho tuseme kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja fadhila za adhkari kwa kuashiria kwamba ujira wake unakuwa ni sawa na ujira wa sadaka kwa yule ambaye hamiliki mali, basi na ajipeleke kwenye adhkari hizo, wala siyama baada salawati mafrudha, hasa hasa baada ya swala za faradhi pale, basi amdhikiri Mungu. Tumefahamiana? Kwa sababu imethibiti hadithi katika sahihi mbili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba zake, ala uhadithukum biamrin, masahaba zangu nyinyi siwaambii kitu.
Fasaha lugha, lugha fupi lakini ina ladha ya kusikiliza. Ala uhadithukum biamrin, masahaba zangu, kwani siwaambiini jambo hivi, siwaambiini kitu? Lazima utatega sikio. Idha akhadhtum bihi adraktum man sabakakum, mutakapokichukua kitu hicho mutawakutia waliomtangulieni katika kheri. Si tujalie kuna watu watangulieni, ndiyo basi kitu hicho mkikichukua mtawafikia hao waliomtangulieni. Wala yudrikum ahadu ba'dakum, wala hatawakutieni kwenye kheri yote baada yenu. Wa kuntum, na mtakuwa nyinyi ni wabora kuliko hao, isipokuwa kwa yule ambaye atafanya mali mfano wa hizo. Akawaambia kwamba tusabihuna, mtamsabihi Mungu, watuhamiduna, na mtamhamidi Mungu, watukabiruna, na mtamkabiri Mungu, kwa maana mtasema subhanallah na mtasema alhamdulillah na mtasema Allahu akbar, khalfa kulli salatin, nyuma ya kila swala, 33 mara 33. Mkizidumisha adhkari hizi 100 kila baada ya swala ya faradhi, adhkari ambazo watu wengi huziacha na hawafaidiki nazo kwa sababu hawajui kuna nini, mbio mbio tu, saraanu minan nasi, watu wa haraka tu wao, tole salamu tu yuko nje, kumbe alikuwa ndani ya swala anapiga simu kasoro kupokea tu. Sasa mtu ikiwa atadumisha kila baada ya swala ya faradhi, miongoni mwa adhkari zake pia ikawa ni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ikawa hii ndiyo kawaida yake. Akamalizia kwa mia mia ile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au akamalizia kwa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Akawa na tabia hii, kwanza kusamehewa dhambi zake zote, hata kama zina wingi wa povu la bahari ndogo ndogo hizo, lakini pia aliye mbele yake atamkutia na aliye nyuma yake hamkutii. Tumefahamiana? Isipokuwa yule ambaye atakuwa anafanya mali mfano huo. Tumefahamiana? Kwa hiyo uwanja wa kheri ndio huo, tujitahidi. Wenzetu wamekuwa mema kwa haya haya aliyoyasema Mtume, na waliokuwa wabaya ndio wamekuwa wabaya kwa mfano haya aliyoyasema Mtume. Kwa na sisi tunayo sababu ya kuwa ni wema kama walivyokuwa wema wengine, kwa sababu wema hauna rangi, kwamba labda mtu mwema lazima awe mweupe tu awe Mwarabu. Ni vitendo tu. Na pepo si ya watu weupe dhidi ya weusi, wala si ya weusi tu dhidi ya weupe. Wana haki ya kila mtu kuingia atakayemfuata mtume wake. Na wale waliokuwa wabaya wakati wa zama hizo wamekuwa wabaya kwa kwenda kinyume na haya haya tunayoyasoma. Kwa hiyo huu ni sehemu ya uchumi wetu, anatakikana mtu asilegee. Kuna watu wangapi, kumbuka, wameambiwa kama haya wakajihisi labda watakuwa wa milele wao. Siku zote ataweza kusema kama anavyosema leo. Matokeo yake pengine wapo duniani hawezi kuleta adhkari hizi. Wewe unatakikana usichelewe. Ibn Umar alikuwa akiwaambia wenzake, idha asbahta, utakapofikwa na asubuhi na ukasikia kuna kheri kadha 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 na unaiweza, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni kuja kuileta kheri hiyo, wahi muda huu. Kwa nini? Liannaka la tadri man satakunu masaa, hata ikifika hiyo jioni Huwezi kujijua umekuwa ni nani. Lakini na upande wa baya, umesikia hili baya, usije ukasema tena nitaliacha jioni. Liache sasa, kwa sababu hata ikifika jioni, la tadri man satakunu, hutajua sasa utakuwaje. Hiyo jioni ikifika utakuwaje. Lakini pia alikuwa akisema wa idha amsaita, utakapofikwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri kwa lile zuri ulilolisikia jioni na una uwezo wa kulifanya kwamba wewe uje ulifanya asubuhi. Liannaka la tadri man satakunu sabaha, kimaana wewe hujui hata hiyo asubuhi utakuwa ni nani. Wakadhalika fi shari fi tarki almaasi, na vile vile katika kuacha maasi. Umesikia hili ni baya, umepata habari usiku, basi usisubiri baya hilo tena ikifika asubuhi ndo mwisho. Liannaka la tadri man satakunu sabaha, hujui hata hiyo asubuhi utakuwa ni nani. Umefahamiana? Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, na zile hadithi tulizoziacha juzi inshallah tutakuja zisoma siku ambayo hali itakuwa iko vizuri, na tutazisoma zote kwa pamoja, ziweko kwenye video moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallama